Kwanza kabla sijaanza na maelezo juu ya hii guest house naiona hapa, naomba nikuelekeze au nikupe ufafanuzi kati ya utofauti wa hostel, nyumba ya kupanga, lakini pia na guest house, kwa sababu kuna baadhi ya watu wako na pesa anatamani kuwekeza na ana kiwanja pia, lakini anashindwa kujua eneo lake linahitaji guest house, linahitaji nyumba ya kupanga au linahitaji hostel. Japo hostel na guest house hivi vitu viwili vinaweza vikawa na matumizi sawa, kwa maana guest house unaweza ukaifanya hostel, yes, na hostel unaweza ukaifanya guest house. Japo guest house ukiweza kuwa hostel, ina maana kuna baadhi ya vitu vitakuwa vina matumizi kama reception na vitu kama hivyo, lakini hostel ukigeuza kuwa guest house, ina maana lazima uongeze reception. Kwa idadi ya size ya vyumba inaweza ikawa sawa, lakini nyumba ya kupanga haiwezi ikawa guest house wala haiwezi ikawa hostel, wala hostel haiwezi ikawa nyumba ya kupanga, na guest house haiwezi kuwa nyumba ya kupanga. Ikitokea umeigeuza kuifanya kuwa na matumizi hayo, ina maana ya kwamba vyumba vile utakavyovigeuza kuwa nyumba ya kupanga, kwa maana vyumba vya hostel havitakuwa na size hiyo, lakini haiwezi kuwa na size ya kuweza kumfanya mtu atakayepanga hapo kujisikia vizuri, kufeel comfortable. Lakini pia guest house ukifanya kuwa nyumba ya kupanga, kwanza haitakuwa na soko, lakini pili vyumba vyake vitakuwa ni vidogo kumfanya mpangaji asijisikie huru kabisa kuwepo kwenye nyumba hiyo hapo, sawa. Lakini pia itakuwa na mpangilio ambao hautamfanya mpangaji kuwa huru. Hilo ambalo ni kitu ambacho huwa ninapenda sana kukiweka wazi. Kwa hiyo kama utataka kujua eneo lako either linafaa kwa ajili ya guest house au halifai, basi unaweza ukatucheki kwanza kabla ya kufanya uwekezaji ambao utakupa hasara baadaye. Sisi tutakachokifanya tutakushauri ili ujue kabisa kile unachokifanya basi kiweze kukulipa na kukupa faida kama ambavyo ulikuwa umefikiria na ulikuwa umetarajia hivyo. Sawa. Baada ya hapo naomba nikueleze kwamba jengo naliona hapa mbele yako lina jumla ya vyumba 7 vya kulala, vyote ni self bedroom na chumba cha mapokezi, lakini pia kuna choo cha public ikiwa na upana wa mita 13 na urefu ni mita 14. Kwa hiyo jengo sio kubwa sana kwa sababu kiwanja chenye upana wa mita 18 na urefu wa mita 20 unapata mpaka eneo la parking la kutosha. Sawa, kumbuka guest house ambazo zinajengwa sasa hivi sio tu nyumba kwa maana ya kwamba mtu aje alale, hapana. Ni nyumba ambayo mtu anaweza kaja pia kwa ajili ya kupata utulivu, sawa. Kwa hiyo tuna design guest house kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wote hawa. Yule ambaye anatamani kuja kwa ajili ya kupata utulivu, lakini pia hata yule ambaye anataka kuja kwa ajili ya kulala kwa maana ni mgeni. Sawa. Lakini kitu kingine kwenye guest house ni kwamba sasa hivi unaweza ukawa umetengeneza guest house yenye vyumba vingi yenye sifa kubwa, lakini isipate watu, lakini mtu akajenga guest house ndogo ikapata watu kutokana na nini? Kutokana na ramani of course na plani kwa ujumla, kwa sababu ukijenga guest house bila ramani kinachokuja kutokea ni kama unabashiri na unaweza ukajikuta unaenda kinyume kabisa na matarajio mwenyewe ulikuwa umeyapanga. Kwa hiyo ukiwa na ramani kila kitu kinaenda vizuri, kwa sababu just imagine ukienda ramani hii hapa au ukijenga eneo lote ile pale, kwanza jengo litakuwa ni very attractive, litavutia yote yule atakayeliona atatamani kulala humo ndani. Lakini pia huwa tunahakikisha vyumba vinakuwa na size ya kutosha kiasi kwamba hata kama mtu atakaa humo ndani ambaye amekuja kwa ajili ya kutaka utulivu, basi apate muda au nafasi ya kufanya vitu vingine tofauti na kulala. Na ndio maana unaona guest house za kisasa unakuta kuna meza, kuna TV ndani, meza, kiti kwa ajili ya mtu anaweza kukaa hapo afanye kazi zake, afanye assignment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo guest house zinazingatia vitu vingi sana. Sasa picha za muonekano wa hili jengo ndivyo kama ambavyo niviona hapa. Na jengo hili ni la kisasa, ni la kisasa, ni la kisasa. Lakini pia utatumia jumla ya tofali 3000 za blocks kukamilisha jengo hili hapa kwenye usawa wa boma. Lakini pia bati zake ni bati 100 za futi 10. Sawa, bati zake ni 100 za futi 10. Lakini pia details ambazo zinatumika kwenye msingi huwa hatuzihitaji kwa sababu unategemea sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Japo mbao za keche zinazokaa juu kwenye jengo hili hapa ni mbao 200. Kumbuka hili ni jengo la guest house na vyumba ni 7, vyote ni self. Lakini pia hivi vyumba 7 self, of course sasa tukaviita ni semi deluxe kwa sababu ni vyumba ambavyo ni vikubwa sana, ni vikubwa sana na vina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo guest house za kisasa sio mtu unaingia ndani chumba kimebana kweli kweli, yani ukitoka kitandani umejigonga ukutani, hapana. Yani guest house za kisasa lazima nafasi iwepo, sawa. Mtu ana feel comfortable, I feel yuko nyumbani, sawa. Na pia hii inaongeza pia mvuto na uhitaji kwa watu. Kwa unaweza kuwa na kagesi kako kana vyumba 7, mtu ana gesi ya vyumba 20, lakini wewe ndio ulikuwa unajaza kila siku kwa sababu space ipo ya kutosha. Guest house imetengenezwa kwa namna yake, iko na mlango mpaka wa emergency. Unaona hapa, huu ni mlango wa emergency kwa upande wa kushoto hapo, na milango ni miwili side za emergency, kwa maana kama mtu anaweza akaingilia mbele upande ambao kuna chumba cha mapokezi, au upande wako wa kulia wa kushoto kuna milango miwili ya kuingia ndani humo. Yote hii ni emergency.
Sio milango ya kuingiza michepuko, hapana, ni mlango wa emergency, kwa sababu kuna watu wakiona milango hii kwenye guest house wanajua kabisa huu ni mlango kwa ajili ya kuingia na mke wa mtu. Hapana, no, tena big no. Sawa, huu ni mlango wa emergency, kwa hiyo unatakiwa kujua hilo. Sawa, details nafikiri nimekutajia hapo, lakini pia nikwambie tu kwamba endelea kuenjoy kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa katika mzunguko wote wa kuonyesha picha zote za jengo hili hapa. Lakini pia nikwambie tu kwamba kama umeona video hii YouTube, basi hakikisha una subscribe, lakini pia Facebook hakikisha unatufollow huko, TikTok tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Kokote kule ambako wewe unahisi unatumia mtandao wa kijamii huo, basi jua na sisi tupo huko na tunafanya vizuri sana huko. Kwa hiyo hakikisha unatufollow pia kwa support na vitu vingine kama hivyo. Endelea kuenjoy hapa. Hii ni Makazi Mpanda, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Tumetoka mbali.